Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika kipindi maalum, na huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita cha kutazamia elimu juu ya majin, na tulikuwa tunazungumzia kipindi kilichopita tulizungumzia jin mahaba, lakini mwendelezo huu wa kipindi hiki kama tulivyoahidi kwamba tutamwangazia sheitani mahaba, utofauti kati ya jini mahaba na sheitani mahaba, dalili zake. Huyu sheitani mahaba ana tofauti gani na jini mahaba? Leo tunakutana hapa kwa mara nyingine, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, lakini nikukumbushe na nikusihi kwamba usiache kusubscribe kupitia chaneli yetu ya Islaah Islamic TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa Twitter, bila kusahau, nikizungumza Twitter nazungumzia mtandao wa X, lakini pia usisahau TikTok pamoja na Threads. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kwa ajili ya kuyafahamu yale ambayo inawezekana unayafahamu lakini sio kwa kiasi hicho, au huyafahamu. Basi hapa niko na Ustadhi Ahmed Hassan ambaye tutakwenda kutazama, na leo tutatazama Sheitani Mahaba. Huyu Sheitani Mahaba ni nani na anafanya nini? Basi karibu sana mtazamaji. Naam, Ustadhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tupo alhamdulillah, tunaendelea na majukumu.
Hakuna shaka kama nilivyojuza mtazamaji wetu kwamba leo tutatazama kuhusiana na Sheitani Mahaba baada ya wiki ama kipindi kilichopita kuangazia jini mahaba. Naamini kwamba tutakwenda kupata elimu ya kutosha kabisa juu ya Sheitani Mahaba na kumfahamu kwa namna moja ama nyingine, dalili zake, lakini pia tutakwenda kufahamu anamwingia nani na kwa nini Sheitani Mahaba na sio jini mahaba, tofauti yao ni ipi kati ya jini mahaba na Sheitani Mahaba. Mwendelezo wa kipindi kilichopita, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu mtangazaji. Kwanza nianze na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametupa uwezo wa sisi leo kukutana tena katika kipindi chetu maalum, na si kwa ujanja wetu bali ni kwa rehema zake. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
mtume ambaye ni wa mwisho na hakuna mtume mwingine tena. Naam. Kama alivyosema mtangazaji wetu kwamba leo tutaingia katika kipindi kwa kumzungumza au kumsema na kumtaja Shaitani Mahaba. Kwanza mimi huwa namuita adui kuu.
Adui kuu.
Huyu Shaitani Mahaba ni adui kuu. Na utajua ni kwa nini tunasema adui kuu tukisikiliza habari zake.
Naam.
Tunapomzungumza Shaitani Mahaba kwa kumtambua yeye ni nani, ni shetani ambaye sana anatumiwa na wachawi, na lengo la kutumwa shetani huyu au kutumiwa na wachawi, kikubwa anachofanya yeye, akishatumwa yeye anaweza kufanya kazi ya kuvuruga ndoa, mahusiano. Sikiliza kwa nini nakwambia adui kuu jamaa.
Ndio.
Anatumwa kwenye afya, anaweza kufanya kazi, afya yako ikaparaganyika kile.
Ikadhorota kabisa na kudhoofika.
Anatumwa kwenye kazi, kazi zako, biashara zitavurugika, zitakwenda, kila kitu kinaharibika. Anatumwa kwenye elimu, hata mtoto mdogo alikuwa na elimu, akili, baadaye kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo ni shetani muharibifu sana, kwa sababu anatumika kichawi. Hiyo ndo maana halisi ya huyu shetani mahaba.
Okay. Kwa hiyo huyu yeye haingii kwenye mahusiano tu yawe ya ndoa au ya mahusiano ya baina ya mume na mke, anaingia sehemu yoyote ile.
Naam. Akishatumwa kuharibu, ataharibu kila kitu.
Sio kwenye mahusiano tu.
Okay.
Yes.
Ndio tofauti ya jini mahaba na sheitani mahaba.
Naam.
Kwa sababu jini mahaba yeye anaingia kwenye upande mmoja.
Mahusiano tu, mahaba, hata yani yeye anapata starehe tu.
Huyu sheitani mahaba yeye anaharibu kila kitu.
Yeye ni wa kutumwa na wachawi. Kwa lengo la mchawi sio wewe ufaidike tena. Wewe ni uharibikiwe. Sasa ukishatumiwa yule, kila kitu chako kitaharibika.
Unaweza kumuelezea kidogo?
Yaani huyu shetani mahaba nikimueleza kwamba upatikanaji wake kwako, labda mfano wewe ndugu yangu, kwanza hakuingii tu hivi hivi mpaka atumwe. Yaani mtu amesha kuhusudu, akaona mambo yako yanakwenda sawa. Kama ni ndoa yako sasa, ya kwa nini wanapendana namna hii? Wakipita tu I love you, I love you, wakipita akienda I love you baby, I love you. Mke wangu nakupenda sana, mke wangu. Hata kama ni jirani yako sha. Akishaona hawa sasa, ili hii ndoa yao sasa tuitingishe, tuifarakanishe, tuipoteze, unakuja kutumia mwamba. Huyu ni adui kuu Sheikh. Kwa hiyo akitumwa huyu, hiyo ndoa haibaki salama.
Na huyu yeye anamilikiwa na watu.
Ni nyenzo za kichawi. Mchawi anapofanya kazi anafanya na mashaitani. Mchawi ana uwezo huu.
Kwa mtu kwa hiyo huyo mchawi anaweza kumiliki au naye kuna sehemu anamtoa.
Mahadimu hao. Sasa hiyo Sheikh ni elimu nyingine.
Okay, bana kama anatumwa anasema, kuna watu wanasema, kuna kauli moja wanasema mchawi mtu paka anatumwa tu. Sasa anaweza kaa huyu jini mahaba pia kaja kwa mfumo wa paka au wakati ya mfano wa kiumbe ambacho kinaonekana wakati mwingine hakionekani, akakuletea shida kwenye maisha yako.
Naam. Kwa hiyo kikubwa kabisa huyu mpaka uhusudiwe na mtu.
Okay. Kuna mtu anaweza kawa ana husda na wewe, yani hafurahishwi inawezekana, au anataka uharibikiwe, akaenda kwa
Ndio. Mchawi.
mchawi, mtu ambaye ana uwezo wa kukufanyia kitu kibaya, na akamwelezea na akakufanyia kitu kibaya.
Naam. Naam. Sasa ndio unatumiwa hii kitu. Shetani mahaba. Huyu ndio anatumika sana.
Nataka nifahamu moja ya dalili zake hasa pale ambapo tayari wewe umehusudiwa na tayari umeingiwa, nini kinaweza kuonekana?
Naam, huyu shetani mahaba kwa sababu yeye hatumiki kwa heri hata kidogo. Sawa? Kwa hiyo kuna dalili nyingi sana ambazo zinapatikana, lakini kuna dalili tuseme za nje na kuna dalili za ndani. Yaani hizi za nje zinaonekana kwa mtu yule tayari ameshakuwa na shetani mahaba au na anazisikia mwenyewe. Dalili ya kwanza, mtu huyu sawa, atakuwa anapata wasiwasi mwingi sana.
Hiyo dalili ya kwanza, wasiwasi kwenye mambo yake yoyote yale ambayo anayashughulika nayo.
Yani chochote tu, yani moyo wake saa zote uko na wahaka, wasiwasi kweli kweli. Naam. Na hizi za physical tuseme za nje tuzitaje, nafikiri ziko nyingi, lakini hebu tuzisogelee 15 hizi tuzione.
Ndio
Naam, dalili ya kwanza, mtu huyu anakuwa na wasiwasi sana. Naam. Kwa hiyo utamgundua mtu huyu kwamba ameshatupiwa shaitani huyu mahaba.
anakaa moyo unamripuka, anakaa anachokifanya anaona kama kiko sawa, hakiko sawa, anajiuliza amefanya kwa sahihi ama sio kwa sahihi.
Akiendi yani, yani hajiamini wakati wote, wahaka moyo unatisha.
Anataka akae lakini anataka asimame wakati huo huo, anataka kuondoka wakati anataka kulala, yani yeye yupo yupo tu.
La hawla wala Naam. Na dalili ya pili, mtu huyu anaumwa kichwa mara kwa mara.
Na kikishamshika hicho kichwa hakuna Panado wala Panado Extra wala sijui ile headache wala action, haipozi hiyo kichwa.
Wala nini.
Kichwa kinauma kweli kweli, watu wanatafutana. Hata ukimpiga drip wakati huu, alafu baadaye kinakuja kinapoa chenyewe. Alafu ni jambo la mara kwa mara.
Na inatokea muda wowote, lakini sio kwamba lazima iwe tu saa ngapi mpaka saa ngapi mtu ana, yani muda wowote anaweza kaa kajisikia mara kidogo kaanza kusikia kichwa kinagonga.
Yes. Muda wowote. Kichwa kichwa kweli kweli.
No.
Unaona, hii ni dalili ya pili. Dalili ya tatu, mtu huyu pia anakuwa na hasira nyingi sana. Hasira yani ukimgusa kidogo shekhe haeleweki wallahi, mpaka utajiuliza, jambo lenye nini tu, usiniambie bwana, mimi sina, yani, usiniambie sijui.
Haeleweki.
Jamani, tupatane jambo je? Hapana, hakuelewi hata kidogo. Tena anaparuka hapo, ataparuka, mwisho wa siku anakuacha hapo, anaenda zake.
No.
Kwa hasira zinakuwa nyingi nyingi, hazina mfano. Yaani kama ni ndani ya ndoa basi kila siku anaweza kabeba vitu vyake akaondoka. Au mimi naondoka bwana, naondoka. Yaani na sio tu kwa maneno na vitendo shekhe.
Wakati mwingine anaondoka kabisa.
Anaondoka kabisa.
Baadaye ukienda kumuuliza, bana wewe ilikuwaje bana ukatoka tena? Wewe mwenyewe hata sielewi.
Bana, anarudi.
Na haya mambo yanatokea na mnayapata kwenye kituoni hapo. Kuna watu wanakuja wanalalamikia hiyo hali na hiyo na maisha wanayoishi ya design kama hiyo.
Bila shaka. Naam. Yaani wallahi ndio maana kwambia ni adui kuu shekhe. Mambo yake yako dhahiri shahiri. Tukiangalia dalili ya nne, huyu shetani anaweza kuwa anamtia mtu huzuni wakati wote. Mtu anakuwa huzuni tu, anakaa anahisi kulia au analia kabisa, analia tu, yani ni kulia tu, haijulikani analia nini, lakini moyo wake umepata huzuni, umenyongeka, unauma shekhe,
Moyo unauma. Kwa sababu kikawaida chozi likitoka au mtu kulia, mara nyingi moyo lazima uwe kwenye hali ya situation ya kuuma.
moyo unaachia.
Moyo uume, chozi litoke. Kwa hiyo anaumia kitu ambacho wakati mwingine hata hajui.
Ajui, anajifungia, analia, anapata huzuni.
Okay.
Hii ni hali ya jini mahaba ya physical ya mtu akaipata akaiona hivi. Naam, dalili nyingine katika dalili ya tano, kuna hali ya mtu kumpata maumivu ya sehemu ya chini kwenye usawa wa kizazi. Anapata either kulia ama kushoto. Na hii inatokea mpaka wanaume.
Wengine wanasema chini ya kitovu. Maumivu ya chini ya kitovu.
Yaani usawa upotea tembea. Sawa? Kwa watu hawa niseme kitu kidogo katika hili.
No.
Watu wengi wamekuwa wakifanyiwa operation kwa kutokana na tatizo hili. Anapata maumivu makali sana na kuhisi kama kuna uzito wakati huo. Maeneo haya. Sasa vitu vingi katika mtu anaweza kuona kwamba tatizo hili naona, anaenda kwenye microscope, wanafanya ultrasound, wanafanya nini, lakini tatizo halionekani. Sasa kutokana na hili tatizo anarudi kwa daktari kila siku, mimi naumwa naumwa naumwa. Madaktari wanakosa nyenzo ya kufanya zaidi ya kufanya operation. Wanahisi labda fibroids zile, wanahisi labda sijui kuna shida kwenye kizazi. Kwa watu wengi wamekuwa wanafanyiwa operation zisizokuwa na maana kutokana na kiumbe huyu shetani mahaba.
Na wakati mwingine sawa wanaweza kufanya hivyo, lakini tatizo wanalikuta ndani au wanaweza kumoja bana kukuta tatizo lolote.
Wakati mwingine hakuta tatizo shekhe. Hakuta tatizo, na wakimshona tatizo linaanza kuja pale pale. Au wanaweza wakazusha tu kitu cha kuonekana kwamba tumeona ka uvimbe tumetoa, basi utakuwa sawa. Lakini si kweli.
Sawa sawa.
Si kweli. Tatizo linarudi pale pale na yeye ameshapigwa operation kashona.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Yes, hii ni katika mienendo ya jini mahaba. Huyu shetani mahaba.
Kiendelea dalili ya sita, huyu shetani ukimpata kuna hali ya kupata ganzi. Unapata ganzi aidha miguuni ama mikononi ama sehemu yote ya mwili, unaweza kukutana na ganzi tu, na kwenda inarudi, na kwenda inarudi. Ipo haipo, ipo haipo, ipo hivyo.
Okay.
Huyo ni shetani mahaba.
Na wakati mwingine inakuja hiyo ganzi inakuwa ya namna gani? Yaani labda miguu inakufa ganzi, baadaye mikono labda inakufa ganzi. Na ukienda kufanya vipimo unaweza kugundua kwamba tatizo ni nini hasa, au wakati mwingine wanaona tatizo halionekani.
Huwezi kuona sababu ni spiritual case. Shetani haingii hivi, anaingia yeye mwenyewe na uchawi wake. Yule shetani mahaba.
Okay.
Naam. Tukiendelea na dalili ya saba, mtu huyu anakuwa anapata maumivu ya kuhamahama akishatumiwa shetani mahaba mwilini.
Mwilini.
Sasa hivi atasikia hapa panauma, baadaye atasikia kama hapa panauma, baadaye anasikia kifua kinauma, baadaye anasikia kwenye nyonga panauma. Yaani ni maumivu ya kuhamahama mwili wake kila kukicha, akiamka na jipya. Akauliza, wewe si ulisema jana mguu ndio unauma? Kesho akiamka na kingine. Shingo yangu wewe sijui nifanya nini? Si chini ya bega hapa leo si. Yaani ni hivyo maumivu kwa mama. Naam. Ndugu yetu mtazamaji, tukiendelea kumsoma na kumuelewa huyu shaitani mahaba adui kuu, sasa huwa anafanya hali nyingine inamtokea mtu kupoteza hisia za tendo la ndoa. Physically anajisikia tu upo kama robot yani. Kama ni mwanamke hata ukishikwa asubuhi mpaka jioni upati kitu, moto umekata.
Hapo tabia kukatisha moto. Unakuwa uelewi chochote kinachoendelea.
Moto unakata, yani unaona kero kabisa, usikii lolote. Hata wewe mwanaume unaweza kukaa tu akikuingia wewe umetumiwa tena ndio uharibikie ndoa. Kila kitu hakiendi.
Kuna hiyo story, kuna story moja nilisikia, kuna mtu nilisikia kwenye, unajua tunafuatilia mitandao pia hii.
Naam. Naam.
Kuna sehemu pata taarifa ya kuna mtoto kwamba kuna ile tabia wanafanya wakati mwingine unakuta watu wako kwenye mahusiano, umesafiri, umeenda mbali na nyumbani, umemwacha mke wako huku, mke wako kaenda kazunguka huko, kaenda, ukienda huko network haishiki, ukirudi huko network iko vizuri.
Sawa. Ndio. Naam. Naam, naam.
Hii inaweza ikawa inahusiana na hii unayosema.
Hizo katika mbinu za kichawi tu na kishirikina.
Si ndio huyu ndio sheitani mahaba na anatumika kwenye hiyo scenario kama hiyo ambayo unasema kwamba network ukiwepo nyumbani nalo unashika vizuri kabisa, lakini ukitoka tu kwenda huko kwenye mihangaiko yako labda mikoani huko na nini, network inakata.
Hiyo session inaweza kukaa Sasa unajua ni kwa nini iko hivi? Huyu shetani mfano anaye mwanamke, huyu mwanaume hauna. Sawa? Yule kwa wivu wake au kwa bala lake alilotumwa kufanya, unakuja na moto wako vizuri sha. Rijali umeshawaka. Ukimgusa tu pale, ile sehemu yake ukiigusa tu, moto wako umekata na haurudi milele, haurudi wakati huo tena. Kwa sababu
Yani kwa wewe mwanaume sasa.
kwa wewe mwanaume, sio umeelewa?
Ndio kuelewa.
Yule shetani aliyoko kwa yule mwanamke ndio anaweza kukata moto wako wewe, na akiwa nao kwako pia ukiwa naye anaweza kukata moto wewe mwenyewe. Maksudi tu.
Okay. Kwa kumbe hiyo inawezekana kwamba mtu ambaye labda umekutana naye inawezekana yeye akawa na huyo shetani mahaba, ambapo baada ya kukutana naye ndio hiyo kama unavyosema, unapoanza kutengeneza sasa uwanja kwa ajili ya warm up, unajikuta we network haipo tena.
Naam. Naam. Ukifanya warm up network inakuwepo. Ukitaka kutekeleza kile kitendo mechi,
Mechi sasa ni referee kashapuliza filimbi pale, watu wanatafuta anafungaje,
mtihani unaanzia hapo.
ndio maswali yanaanzia hapo.
Ji.
Bwana vipi bwana?
Amesielewi bwana sio?
Kwa hiyo kumbe inawezekana ukawa wewe mwenyewe ukawa una huyo shetani mahaba, au yule uliyekutana naye akawa na shetani mahaba.
Ndio.
Kwa hiyo akakusababishia
Naam. Anakuzima.
akakuzima.
Kuzima moto wako sha.
Tutakuja kufahamu baadaye pale kwamba sasa mtu alizaniwa anafanyaje.
Naam, naam, naam.
Nitatamani sana nije nifahamu kwenye suluhisho, kwa sababu muhimu hapa tunatoa hizi dalili hapa ili watu wajue kwamba na mtazamaji ufahamu kwamba dalili hizi zinasababisha 1 2 3, au ukiwa nazo utakuwa viashiria vya uwepo wa shetani mahaba.
Ndio, ndio.
Sasa tutakuja baadaye kupata suluhisho haya yote.
Naam, naam.
Tuendelee na kwanza na hizo dalili.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, tunaendelea na dalili ya 9 ambayo ni physical, imeonekana katika muonekano wa mtu mwenyewe. Huyu shetani anaweza kuja akakuharibia sura yako tu.
Kwamba
Shekhe, ukijitazama hivi kama ulikuwaga smooth, eh? Ulikuwa unaota machunusi chunusi tu, machunusi chunusi hayafutiki kwa kipodozi cha aina yoyote.
Okay.
Kazi ya shetani mahaba hiyo. Yaani utahangaika na vipodozi shekhe, vipodozi vyote. Yeye anakupoteza, ametuma kupoteza ili tena muonekano wako mbele za watu upotee.
Havitoki.
Sio kwa mwanaume, kama ni mwanaume ama kama ni mwanamke, basi huyo utakuwa bana naye sura yake imeshakuwa ndivyo sivyo. Haukuwa hivyo. Ni kazi yake.
Okay.
Naam. Dalili nyingine, dalili ya 10 sasa. Unakuwa una hali ya kujitenga peke yako muda mrefu. Unaweza kujifungia ndani humu. Uko ndani hutaki kuonana na mtu hata mmoja. Uko nje. Yaani wewe ni wa ndani tu.
Okay.
Anakufanya unakuwa ndani tu wewe wakati wote unajiona tu ndani kama mwali yani. Kutoka nje uendi yani uendi.
Na unaona sawa kwa
Unaona sawa tu. Ila watu wengine wanakuonea, mbona huyu bwana amekuwa hivi tena siku hizi? Huyu ni shaitani mahaba kazi yake. Naam. Tukiendelea ndugu yangu mtazamaji, dalili ya 11 kwa wanaume. Mwanaume ukishapatwa na shetani huu wa kutumiwa, nguvu yako inapotea. Wewe kunywa alkasusi, kunywa sijui juisi ya tende, kunywa supu ya pweza, kunywa matakataka yote.
unayojua wewe kwamba haikusaidii.
Moto upandi. Unaona? Moto upandi sambamba na kupata maumivu ya kiuno kwa mwanaume.
Unajua kuna moja ya changamoto hapa ilipo ama iliyopo sasa hivi ni kwamba watu, tatizo la changamoto ya tendo ya kwa maana hisia ya tendo. Wengi wanasema nguvu za kiume, lakini mara nyingi sipendi kusema nguvu za kiume.
Naam.
Nguvu za kiume kila mtu anazo, lakini kuwa na hisia ndo tatizo. Na ndio maana taasisi ya Islah Islamic Dua Center hapa Dar es Salaam tuna zile dawa za
Naam. Mehuisha.
kuisha hisia za tendo, yani uwe active sasa, urudi katika hali ya kawaida kabisa, kwa sababu nguvu unazo, si unapiga, mwingine unabeba mawe huko, mwingine unafanya hiki, una nguvu unazo.
Naam. Sasa. Naam. Sasa.
Hisia kukatika wakati mwingine na kufanya ushindwe kurudia tendo sasa, au kutokuweza kabisa kuperform.
Hisia. Kweli.
Sasa kuna watu wanapata tabu hapa kwenye hiki ambacho tumekizungumza hapa.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kaa anajiuliza, na mimi nipo kwa niaba ya anayefuatilia hapa, anaweza kaa anasema tumekuwa tukifahamu matatizo haya mara nyingi yamekuwa kibiolojia zaidi. Yani ukienda kwenye magonjwa ya kibiolojia, kuna wakati mwingine yako magonjwa yanayopelekea kupoteza hisia ya tendo, kwa maana ya vile ambavyo watu wengi wanafahamu kwamba nguvu za kiume.
Ndio. Ndio.
Lakini huku kwenye upande wa shetani mahaba, mimi nafahamu vipi kwamba hili tatizo langu mimi linatokana na shetani mahaba?
Sasa nataka nipate tofauti hapa ili mtu ambaye anatufuatilia naye ajue kwamba utofauti huo uko katika eneo hili hapa, hasa kwenye upande wa shetani mahaba, kwamba amekufanya wewe upoteze zile hisia za tendo, kwa maana ya kupoteza hizo nguvu za kiume ambazo watu wengi wanazifahamu.
Naam. Aha. Physically mwanaume ukiwa rijali na nguvu yako vizuri, wakati wa asubuhi unapoamka wale antena na search. Sawa?
Yeah. Yani, okay.
Wewe una uzima. Sawa?
Ndio.
Manake wewe hauna shida. Lakini ukisha kuona ile asubuhi unaamka antena ile haisearch, kidumu cha mapinduzi hakipo. Allahu Akbar. Basi ujue kabisa yule shetani mahaba amekaa hapo.
Na kwa hiyo anakata network yote kabisa, kwamba ako huko tofauti unaweza kuijudge kwa haraka kwamba yule ambaye anaweza kuwa na tatizo la kibiolojia,
Ndio.
yeye network ya asubuhi ikishaamka tu switch inabonyezwa, network inasoma.
Inasoma. Ndio.
Yule ambaye ana changamoto ya hisia ya tendo, kwa maana ya hizo nguvu za kiume ambazo tumekuwa tukizifahamu kutokana na sheitani, yeye network haisomi kabisa, kwa sababu anakuwa switch off.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Yani hakuna kinachopelekea huyu mtu aweze hata kustuka, sio?
Ndio, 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 ndio.
Hiyo ndo tofauti kwa mtu ambaye anatufuatilia anatakiwa aijue.
Kabisa. Kweli.
Okay.
Naam.
Nimekuelewa mimi hapo, nadhani hata pia mtazamaji naye atakuwa ameelewa. Tuendelee na dalili nyingine.
Naam, katika dalili tuko dalili ya 12. Kuna hali ya kufunga hedhi kwa wanawake. Mwanamke anafunga hedhi hali ya kuwa umri wake haujafikia kufungika kwa hedhi. Ndio hapo. Unashangaa binti mdogo tu hajapata hedhi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, inaenda tu.
Na hatumii zile dawa za nini,
Hatumii chochote katika madawa ya kukinga, sio ya kufunga hedhi. Hii ni kazi ya shetani mahaba. Shetani mahaba anaweza kutumiwa mtoto akiwa mdogo tu. Atumwa aje kuharibu maisha yake. Kama ni shule itapaganyika, kama kitu gani. Sasa unakuta binti mdogo au ana umri wakati tu. Ile hedhi yake inafunga haipati. Changamoto hizi naziona sana hapo ofisini, watu wanakuja na baadaye ukimfyatua yule shetani basi yani mambo yanarudi kawaida kabisa, anaendelea na anapata mtoto.
mambo yanarudi kawaida.
Sababu lengo lake ametumwa kuja kuvuruga ndoa, na uvurugaji wa ndoa utakuja uko na mkeo. Wewe unategemea katika hizi mizunguko yetu ya hii familia ya ndoa yetu tupate mtoto. Umeona? Uko wewe upate mtoto, unafikiri ndoa itakuwepo tena?
Hapo tunatengeneza magomvi sasa.
Uzai wewe, uzai. Lakini kumbe kuna kitu kimetumwa kuja kufanyaje?
Johari.
Kuvuruga ndoa yenu kwa kupitia sasa session ya mtoto.
Sawa sawa.
Na ndio itafungwa damu sasa. Yaani anafunga vile kwa sababu ile damu mizunguko yake ikienda, wewe ukipeleka zile mbegu zako sasa wakati wake ukifika mayai yale na nini?
Yaani hakuna kinachofanyika kifupi kwenye mifumo ya uzazi. Yaani hakuna production yoyote au itakuwa inafanyika pale.
Anafunga. Na hili tatizo watu wengi pia wamefanyia operation nyingi za mirija ya uzazi, sijui imeziba, sijui vitu gani, lakini hakuna, ni ushetani upo.
Na hapo pia kuna changamoto pia ya ufahamu na utambuzi pia.
Naam.
Na hii inaweza ikatoa fursa nyingine pia kutaka kufahamu kuhusiana na hili.
Naam.
Kuna ufahamu juu ya tofauti ya kushindwa kupata mtoto na hayo maradhi, kwa sababu mara nyingi maradhi ya kibiolojia yapo yanayotaka kufanana na maradhi yasiyo ya kibiolojia, na hii imekuwa ni changamoto.
Naam. Naam.
Na hapa ndo watu wengi wamekuwa hawaamini wakati mwingine kwenye maradhi yatokanayo na magonjwa yasiyo ya kibiolojia yanayofanana na magonjwa ya kibiolojia.
Ndio.
Yaani kuna mtu anakwenda hospitali anataka kwenda kutibiwa changamoto kama hiyo ulioisema, lakini kila kitu, dalili zote zinaendana, lakini tatizo kumbe la kwake sio la kibiolojia.
Sasa
Kama ulivyosema kwamba wakati mwingine mtu anakwenda anafanyia operation ya jambo fulani, sio kwamba tunasema watu wasifanyie operation, wanafanyia operation, lakini tatizo linabaki kuwa la kujirudia.
ndio pale pale
Yaani kashamaliza operation, hajakaa hata mwezi mzima, mwezi mmoja hujaisha, hajapona kidonda, tatizo liko pale pale.
tatizo
Anarudi tena hospitali, anafanyia operation, anarudi nyumbani, tatizo liko pale pale. Yeye ya tatu bwana, hii wewe unabidi tu. Sasa kuna wataalamu wengine huwa wanatoa ile fursa, mtu anakwenda anakwambia, anakuruhusu kwa jaribu na kwingine, jaribu na kwingine.
mjaribu na kwengine.
Sasa hiyo jaribu na kwingine ndiko kunakobaki sasa na namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuona, unaweza kujiongeza.
Naam.
Sijui niko sahihi kwenye kusema hivyo.
Bila shaka umesema vizuri, umesema vizuri kabisa.
Okay.
Naam. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatokana na shetani mahaba. Ukiona wewe umeenda, yani baadaye mpaka ni katika vitu ambavyo madaktari wanachanganyikiwa sana sana wakati huo. Sana. Sababu husda zimekuwa nyingi. Watu siku hizi sana wanafanywa vitendo vya namna hiyo. Husda maisha yetu nayo ni husda nyingi sana. Kwa hiyo na chanzo cha uchawi ni husda. Tena kuhusudu ndo anaenda kufanyia uchawi. Au uchawi mbaya wa huyu shetani mahaba.
Okay.
Naam. Tukiendelea dalili ya 13, kuna hali unakuwa nayo physically. Kama ni mwanamke ama ni mwanaume, una mwenza wako, mke wako kabisa, utazunguruka huko ukifika nyumbani huna haja ya kumuona wala kumtazama.
Yaani kama unakuwa umemkinahi fulani.
Ukiwa mbali unapata hamnaye ya kumuona, ya kumuhisia katika, lakini ukishafika mahali pale au yeye akija, yani huna hamnaye kabisa ya kumuona, yani kama vile aondoke tu maeneo au wewe uondoke umwache pale. Hii ni kazi ya shetani mahaba, kumchukia mwenza wako bila sababu yoyote, yani unatamani tu hii ndio sijui ife tu, mbona yani simuelewi tu binafsi, kila anachofanya wewe muelewi tu, hata kumuona hivi
Yaani yeye anakuwa mkosaji zaidi, kila siku ni mkosaji tu kwenye maisha yenu.
kila siku
Hata kama akafanya jambo jema unamwambia yeye naye, yani ameona ndo amefanya hivyo, yani ndo kajitahidi hapo.
yani wewe kwako baya tena. Ni katika shetani muharibifu mbaya sana. Ndio nakwambia shehe, huyu ni adui kuu.
Okay.
Yani afi mpaka picha liishe.
Duh.
Naam, tukiendelea dalili ya 14 ni kusikia kitu kinacheza tumboni kama mtoto.
Hii ni kwa wote, mwanamume na mwanamke.
Naam. Naam. Mwanamume na mwanamke inatokea hiyo hali. Mimi nakutana na matatizo, niko hapa natibu watu. Hapa kituoni alishakuja mwanaume ananiambia, shehe, mimi nasikia kitu kinacheza kama mtoto humu ndani.
Duh.
Na moto umekata.
Mtu amna.
Kwa
Yaani ina maana kaenda kachomoa fuse zote. Duh, mtihani.
hiyo huyu jini shetani mahaba ndiye anayefanya kazi hizo za fiziko kwa mtu, yani anaziona kabisa mwenyewe. Unaona? Vile vile dalili ya 15 hii inawapataga sana wakina mama.
Ndio.
Bila shaka na kina baba inawapata. Nimeshakutana nao pia, yes. Unasikia mtu anatibiwa kila siku ile PID, au UTI. Sawa? Lakini ndani yake ina vitu ambavyo havieleweki yani. Utasikia kama sindano mule ndani ile njia zako zile za uzazi. Sindano ti au miwasho isiyoisha. Tumia dawa zote. Tumia dawa zote.
Dawa zote.
Wakati mwingine tena na kutoa tu vitu vibaya huko vinaporomoka tu, havijulikani. Madaktari wanafanya wafanyavyo, watakubadilishia dozi na dozi, hakuna kinachofanyika.
Hakuna kinachofanyika.
Hii ni kazi ya shetani mahaba. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kwa leo tumeziona hizi dalili 15 physical.
15.
Naomba utupe muda, nitakuja tumalizie dalili za ndani sasa za huyu shetani mahaba.
Okay. Shetani mahaba. Tutapata fursa hiyo mtazamaji, kama ambavyo Ustadhi Ahmed hapa amesema kwamba tutapata muda mzuri kabisa wa kufahamu sasa hizo dalili za ndani ambazo atakuja kutueleza hapa katika vipindi vyetu hivi maalum ambavyo tumekuwa tukifanya hapa ya kutoa elimu na kufahamu changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitukabili katika maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine pia tunaamini kwamba ni maisha, ni matatizo ya kawaida kabisa, lakini kumbe ni husda wakati mwingine, na vijicho vinakuwa vimekuelekeza ya wewe na namna gani unaweza kupata suluhu. Tunapata elimu hapa na sisi tunakuhakikishia kupitia taasisi ya Islaah Islamic Dua Center hapa Dar es Salaam. Yani mashehe hapa, ustadhi wanashughulika kwa kiasi kikubwa sana chini ya mkurugenzi wake wa taasisi hii ya Islaah Islamic Foundation Alhaji Dr. Sule. Kwa hiyo inakupa picha namna ambavyo wanashughulika na matatizo kama hayo. Mpaka kutaja dalili zote hizi, ina maana wana uwezo wa kugundua na kujua namna gani ambavyo wanaweza kukusaidia. Mwanzoni tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na, nataka kuja kufahamu, lakini nitafahamu mwishoni kidogo hiyo hii issue ya namna ambavyo mtu anaweza kutibiwa au anaweza kupata huduma ya tiba, yani kwa maana ya taasisi, kwa namna ambavyo mnashughulika na hayo.
Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu sasa kwenye dalili tumeshafahamu hapa.
Ndio.
Ni nani ambaye anaweza kupatwa na shetani mahaba? Mtu aina gani? Yani awe na sifa gani? Maana kuna sifa nzuri na sifa mbaya.
Huyu shetani mahaba bwana.
Au sifa mbaya waga amnaga sifa mbaya.
Hapana.
Ukiwa na sifa mbaya lakini zipo. Mtu anaanza wewe anasifika kwa ubaya huyu.
Naam.
Mtu gani? Nataka kukifahamu mimi hapa.
Ndio.
Hizo dalili ulizotaja zote hizo, nani anastahili kuwa nazo ili uwe shetani amuingie?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba shetani huyu haingiagi mwenyewe mpaka atumwe.
Kwa hiyo huwezi kuwa na sifa. Yaani sifa ni kwamba mtu akisha amekuhusudu mtu ndo
Amekuhusudu mtu kakutumia. Kwa uwe rais, uwe waziri, utatupiwa shetani mahaba.
okay.
Ukitupiwa manake umehusudiwa.
Lakini haina kinga. Kwamba wewe mimi nataka nijikinge sasa, wewe hata ukinihusudu mimi lakini mimi niko vizuri bwana. Si huyo shetani wako wewe hawezi kuniingia mimi, shetani mchafu kwangu.
Kinga ni pale ambapo tunaishi kati sisi Waislamu katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu, ala pia katika nguzo za imani tunaambiwa tu'minu biqadari khairihi wa sharrihi min Allah. Kwa hiyo ikiwa saa yako Mungu amekuandikia hii husda ikukute, ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna sababu zile, kuna njia za kupita angalau kujikinga. Pia anasema dua inabadilisha kadari ya Allah. Uwe mtu wa kuomba dua kwa adhkari za kujikinga asubuhi na jioni. Uwe mtu wa kumwendea Allah kwa wakati wake kwenye sala, wakati wa sala uende vizuri. Mungu anakutazama kwa jicho lake. Kikutazama basi vingine anapigana navyo mwenyewe. Hiyo ni kwa sababu yeye kuepukana na, utashangaa tunaishi salama, ukutane na mahasadi na mahusda. Lakini kwa sababu unatoa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa. Mimi nilitamani sana nifahamu, hata mwanzoni pale nilisema kwamba natamani kufahamu. Sasa huyu mtu tayari ana tatizo kama haya na dalili zote ulizotaja hapa, inawezekana kuna baadhi tayari anazo.
Ndio. Naam.
Anafanyaje mtu design hii?
Mtu huyu Yeye tayari hapa tuko na suluhisho. Karibie tena na waalika wa nje na ndani ya nchi. Islah Islamic Dua Center. Labda yani sina cha kusema juu ya hilo. Wewe ukija na shaitani mahaba hapa, tuna uhakika kabisa ukitoka hapa biidhnillah, kama alikuwa amekufungia uzazi, kama alikuwa amekufungia akili yako, kama alikuwa amekufungia biashara zako, manuksi amekutia, amekufungia mahusiano yako, wewe huwazi kuoa wala hutaki kuoa, hutaki kuolewa kabisa. Sheikh, hiyo natumwa.
Ndio.
Kwa hiyo Islah Islamic Dua Center chini ya mkurugenzi mwamba kabisa huyu Alhaj Dr.
Alhaji Dr. Sule.
Sule Saif Sule, inakupa suluhisho ya matatizo haya. Kwa ni kualike wazi wazi kwamba karibu karibu sana, tutakupa huduma ya jambo hili kisawasawa tena ipasavyo.
Kwa dalili hizi ambazo zimetajwa hapa na maelezo ameyaeleza vizuri kabisa Ustadhi Ahmed kwamba kama unahitaji huduma ya tiba sasa au unahitaji suluhu ya jambo lako, ni vizuri ukafika hapa Islah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3, Islah Islamic Foundation, kituo chake kiko hapa ambako niko pia makao makuu ya taasisi hii. Kwa hiyo unaweza ukatumia fursa hiyo, maana sijakasema hapa tunafanya hiki tunafanya kile, lakini vizuri ukifika hapa utapata maelezo ya ziada na namna ambavyo unaweza kujisaidia na kutoka katika mtihani huu ambao utakuwa umekukabili au utakuwa nao. Nirudi kwako tumalizie kipindi chetu kwa siku ya leo, kwa sababu muda wetu wenyewe ndio huu unakwenda, lakini cha msingi hapa ni kwamba kama ulivyoahidi kwamba tutakuja kuangalia zile dalili za ndani siku za usoni.
Naam. Naam.
Neno lako ni lipi hasa kwa mtazamaji anayekufuatilia hivi sasa hapa kwa kumalizia?
Ndugu yangu mtazamaji, mimi ninasema kwamba husda zipo. Ikitokea umepata husda ukatupiwa shetani mahaba, basi jua huo ni mtihani, lakini pia Mungu yupo na halali. Ndio maana Mungu akajalia kupatikana sehemu ambazo zitakuwa suluhisho ya mambo kama hayo, na hapa ofisini kwetu Islah Islamic Dua Center tunashughulika vizuri na jambo kama hilo la shaitani huyu, shaitani mahaba, shaitani ambaye amekuwa mharibifu wa maisha ya watu. Yaani kiukweli ukipatwa na shaitani mahaba wa kutumwa,
Kutumwa
wa kutumwa, maisha yako yote yameangamia, isipokuwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Shekhe, wewe kama ulikuwa unaweza kupata 10,000 kwa siku, shekhe, itafika kipindi hata 100 ushiki.
uipate.
Uipati, yani upati. Shetani mahaba. Kwa hiyo mimi nasema kwamba karibuni, karibuni sana Islah Islamic Dua Center, mtapata suluhisho ya haya yote ambayo tunayazungumza hapa juu ya huyu shetani mahaba.
Nikushukuru sana mwalimu kwa elimu ya leo.
Naam.
Basi na shaka kwa sababu tuko pamoja na tutaendelea kufanya vipindi vingine, na lengo letu kubwa ni kuendelea kutoa elimu na watu wafahamu pia changamoto wakati mwingine zinazotokea zina suluhu, na suluhu ni Islah Islamic Dua Center.
Naam, naam. Naam. Naam.
Nikushukuru sana.
Asante sana, mashallah.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji wa Islah Islamic TV, tunafikia tamati ya kipindi chetu cha maalum kabisa, na huu ni mwendelezo wa kumtazama jini, na kipindi kilichopita tuliangazia jini mahaba, kipindi hiki tumeangazia shetani mahaba. Bado tutamtazama kwa sababu kuna dalili za ndani kama alivyosema hapa Sheikh Ahmad Hassan.
Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unatufuatilia, lakini nikukumbushe kwamba unaweza ukatumia fursa nzuri kabisa ya kupiga simu kwa namba za simu ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kupata maelezo ya ziada na namna ambavyo unaweza kupata suluhu ya changamoto ukiwa uko ulipo, na utaelezwa kwa namna gani ambavyo unaweza kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kingine cha msingi hapa, endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Islaah Islamic TV na usiache kusubscribe kupitia chaneli yetu hii, alafu mwisho wa siku utapata taarifa sahihi kutokana na kile ambacho tutakuwa tumekiweka mapema sana, kwa sababu utapata taarifa hizo baada tu ya kusubscribe. Hakikisha pia unatufuata katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Threads, TikTok, Twitter, mtandao wa X kwa maana kwa sasa hivi, lakini pia tufuate kupitia Facebook Islaah Islamic. Mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa muda wote, na asante kwa kutupenda kwa sababu unatufuatilia na unapata elimu pia, nasi tunafurahi kwa sababu wewe na sisi ni wamoja. Lengo letu ni kuijenga nyumba hii moja. Lengo ni kutoa elimu, lengo ni kufahamu na kutuweka sisi katika hali ya usalama. Nikushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia, lakini nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza, J Waladha director, lakini pia hapa mbele ya kamera mimi naitwa Ali Ngamba. Shukrani kwa kutufuatilia, lakini shukrani pia kwa kuwa pamoja na sisi. Endelea kutufuata.